Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Naomba nisome hichi kisa kidogo, alafu ndo kituongoze kwenye mimi zaidi nijikite kwenye suluhisho la yale ambayo yamejaribu kuibuliwa hapa kwamba tuna mkwamo, tunatokaje? Wanasema alikuja mtu kwa Umar ibn al-Khattabi akimshtakia kuhusu matatizo ya mwanaye. Mwanangu hanitii, mwanangu haniheshimu kama mzazi. Mtoto si ndio? Haki ya asili ni kusikiliza pande zote, si ndio? Natural justice wanasema wao, kwamba umepokea malalamiko ya upande mmoja, hupaswi kuhukumu bila kusikiliza upande wa pili. Kwa hiyo akawa ametuma bana, haya mtoto mwenyewe aje, kabla ya kuhukumu nisikilize pia na upande wa mtoto. Kwa hiyo akaletwa yule mtoto mbele ya Umar ibn Khattabi. Omar akamuuliza yule mtoto, kwa nini unamuasi babako? Kwa nini humtii? Kwa nini humheshimu? Ama hufahamu kwamba babako anazo haki kwako ambazo wewe unapaswa kuzitekeleza kama mtoto? Mtoto naye akamuuliza Umar ibn Khattabi, babangu anazo haki, je, mimi sina haki kwake? Baba ana haki kwangu kama mzazi, je, mimi kama mtoto sina haki kwake? Umar ibn Khattabi akasema unazo haki kama mtoto, unazo haki kwa baba yako. Akasema haki ya kwanza ya mtoto kwa baba yake, amchagulie mama ambaye hatojihisi aibu kwa mama yake. Haki ya kwanza kwamba yani haki yako wewe baba, mchagulie mwanao mama bora ambaye hatojihisi aibu kuwa mtoto wa mama huyo. Yani haki ya kwanza ya mtoto ni umchagulie mama bora. Haki ya kwanza. Haki ya pili, umpe jina zuri, ndo hoja yake ilikuwa. Haki ya pili kwamba mtoto ana haki kwa mzazi wake kupewa jina zuri, kwa sababu jina ni majaliwa. Inna minal ismi nasibu, katika jina kuna nasibu, yani kuna kiwango fulani cha maisha atakayoishi mtoto huyu kitatokana na jina ulilompa. Mimi naitwa Msafiri, na kwa safari si jambo kabisa sana, kiguna njia Tanganyika nzurure, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwamba mzazi asitumie, ndivyo ndugu yangu nilimsikiliza vizuri, kwamba mtoto lisiwe bango linaloeleza matatizo aliyoyapitia mama au baba wakati wa ujauzito wake, kwamba wakati mimba ya mtoto huyu baba alikuwa na misukosuko, basi ndio linakuwa posta, bango litakaloeleza matatizo aliyoyapitia, masumbuko, mateso. Baba alikuwa na kesi, sasa mtoto ndio bango linaloeleza matatizo, anaitwa kesi. Wakati wa ujauzito kulikuwa kumejitokeza shida fulani ya maisha, mtoto anaitwa shida, anaitwa mashaka. Hii shida ndio umemchagulia mtoto wako majaliwa yake. Haki ya pili anasema, haki ya tatu akupe maadili na tabia njema, lakini pia mahitaji yako ya msingi. Haki ya tatu ina A, B, C na D.
Akupe adabu. Yani ni mtoto haki yake yeye apewe maadili yaliyokuwa mema. Imarisha maadili, kwamba kumbe jukumu hili ni la mzazi kuhakikisha anamlea mwanaye katika maadili yaliyokuwa bora. Ni haki ya mzazi amlee mtoto wake katika malezi yaliyokuwa sahihi, ni haki. Sasa huyu mtoto akasema, katika hizi haki zote ambazo mimi umesema ni haki zangu kwa baba, baba yangu hakuwahi kunipa jina hata moja, hakuwahi kunipa haki hata moja. Kwanza, baba yangu amewazaa ndugu zangu katika wanawake huru, lakini mama yangu mimi alikuwa mjakazi. Kwa hiyo chochote kinachokifanya naaibishwa kupitia mama. Unaelewa sijui? Kwamba hao ndugu zangu wote kwenye ile inafanana na hiyo aliyosema familia kiwanja, sio? Eh? Familia kiwanja, kwamba mtu anakuwa na mke mmoja, pengine amefariki au ameachana, analelewa na mtoto, anaoa mke mwingine, anamlelea mtoto, si ndio familia kiwanja? Kama kuna watu wanakumbuka kwenye hivyo vigezo vya familia. Kwenye mfumo wa familia viwanja, wapo watoto leo wako mitaani kwa sababu ya familia viwanja.
Allahu Akbar.
Ndio. Umemuoa mke mwingine analea watoto ambao sio wake. Mentality iko kwamba mama wa kambo si mama. Anaweza mwanao akakushtakia baadhi ya changamoto anazozipitia kwenye malezi ya mama wa kambo, wewe unapuuza kwamba hamna, ni kwa sababu tu huyu mtoto huyu sio mama yake. Yale matatizo anayoyapitia akikueleza, ukikaa na mkeo kitandani analia, kuonyesha kwamba mtoto wako anamsingizia, anataka kumvunjia mji wake. Unaamka asubuhi unampiga mtoto, hana tena pa kukimbilia zaidi ya mtaani.
Jalalu.
Mtaa, si wanasema mtaa haujawahi kubeba mimba. Hakuna watoto wa mtaani waliozaliwa na mtaa, wanazaliwa pengine na matatizo ya familia kiwanja, changamoto. Tumeruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini kwa hekima maalum. Raha yako ya kujifunika shuka isiwe ni mateso kwa watoto wako.
Sahihi maneno.
Sahihi maneno.
Unajali tu mimi kidume, mimi kidume, lazima masna, tunahamasishana. Yuko mtu mmoja anasema, unajua usipokuwa na wake wawili wewe sio mwadilifu. Usipokuwa na wake wawili una udhaifu, huna imani. Ndio tunadanganyana. Ukweli wa Mungu tunadanganyana. Si ndio? Sio ile naomba uniwie radhi kidogo, maana ndio amesema ni ya kunje kunje haya. Ni ya kunje kunje. Mwenyezi Mungu aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa, hii sio amru lilwujub. Si ndio? Laisa amran yaktadhi alwujuba, sio amri ya wajibu, sio amri ya lazima. Ni amru lilibaha, ni amri ya ruhusa. Yaani mmeruhusiwa, sio mmelazimishwa. Sijui naeleweka vizuri. Kama ingekuwa ni amri ya lazima kuwa na mke zaidi ya mmoja, wote wenye wake wa moja leo wanapata dhambi. Kama ilivyo amri ya sala kwamba usiposali unapata dhambi. Kwa hiyo ingekuwa amri ile ni lazima tuwe na mke mmoja. Nazungumza kisomi sasa, acha zile fatwa zetu za mtaani. Maana mitaa ina fatwa Sheikh, ndio inayotuharibia wakati mwingine hii vitu. Ile ni amri ya ruhusa kwamba itakapotokea baadhi ya sababu zinazoweza kupelekea wewe kuongeza, umeruhusiwa kuongeza.
Swaleni Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Sababu zenyewe inawezekana kwa mfumo wetu ulivyo kwamba idadi ya wanawake inaweza kuwa kubwa kuliko wanaume, kwa sababu kwenye vita wanaokufa ni wanaume, si ndivyo hivyo? Rwanda leo Rais Kagame keshatoa kibali cha mwanaume kuongeza mke, kwa sababu Rwanda baada ya mauaji ya mwaka 94 wanawake wengi walibaki wajane,
Sahihi maneno.
sivyo? Eritrea nimeona juzi, kama ni kweli Allahu aalam, Kwamba nchi inasema sasa mtu anatakiwa aoe kwa sababu kuna wanawake kutokana na idadi ya kuwa wengi kuliko wanaume. Kila mwanaume akiwa na mke mmoja, kuna uwezekano wanawake wengine wakakosa waume. Ikitokea sababu hiyo, tunaruhusiwa tuongeze ili kila mwanamke awe na mume. Sijui sawa? Linaweza kutokea tatizo la uzazi, pengine tumekwenda kwenye vipimo, imeonekana shida iko kwa mwanamke, si ndivyo bwana? Uwezekano wa kupata mtoto hakuna. Bwana, hebu fanya basi masna. Kwa hiyo ni ruhusa, mzee wa kazi, sio amri. Naomba niishie hapo. Kwa hiyo wako ambao tunahisi lazima tuongeze, eh?
Lakini tukumbushe vigezo vile sasa kwa jicho la Uislamu kwamba pamoja ni ruhusa, lakini si Uislamu.
Aha, ruhusa ni lazima uwe na uwezo wa kutunza hizi familia.
Good. Sahihi maneno.
Lazima, si ndio bwana? Kwa sababu unasema tu kwamba unajua chakula cha mmoja kinatosha wawili na kadhalika na kadhalika. Yuko mtu mmoja nilikuwa pale Nzega, aliwahi kuoa wake wawili, alafu wote analalao kitanda kimoja. Madhara haya ya watoto kulawitiwa yanatokana na huo umaskini wa kukosa kuwalaza wageni wengine. Yaani wewe unaongeza masna, lakini uwezo wa kuwa na chumba cha mke wa pili na cha wageni huna. Unalazimika akija mgeni wa kiume alale na watoto wako, na huyu mgeni mwenyewe yuko kwenye age ya 18 35, matamanio yako juu, halali bila kukaa katika sura fulani. Majaribio haya yatafanyika kwa mtoto wako, hamu zake atazimalizia kwa mwanao wa kiume. Baba, umeona ni sawa watoto wawe, maana kuna watoto wanalala sebuleni kama TV. Umeongeza masna, lakini watoto hawana pa kulala, wanalala sebuleni. Utaratibu wa dini, watoto wakishafikisha umri wa miaka 6, wa kiume walale kivyao, watoto wa kike walale kwao. Leo baba, nyumba kubwa haijatosheleza mahitaji ya mke na watoto wake, anatafuta masna. Sifa msikitini, mie kidume nina masna. Tunaambiana kweli, kuongeza kuende na uwezo. Waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah min fadli. Ndio Mwenyezi Mungu amesema kama kigezo cha kutosheleza mahitaji ya mke.
Sahihi maneno.
Kwamba na wajizuie na machafu wale ambao hawajapata uwezo wa kuoa mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowapa uwezo wa kuoa. Ndio maana tukaambiwa ile ya maashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawaj faman lam yajid nini faman lam yastati fa alayhi bisawmi. Yani mtu anapokukizi mahitaji, kwa sababu mwanamke anahitaji mahitaji yale ya lazima, kwa maana ya kula, kunywa, kuvaa, na anahitaji pia mahitaji ya mwili. Ukimpa moja ni sawa na kwamba ni ndege. Niliwahi kutoka kwenye Maulidi Nzega kwamba ukiweka hitaji moja kuwa ni la msingi kuliko jingine, ni sawa na ndege umemkwapua bawa moja, ataendelea kuwa hai lakini hana uwezo wa kuruka. Yaani wewe ulichotegesha ni hilo tu la kitandani, ndo unajichochea alkasusi, lakini uwezo wa kukidhi mahitaji yake ya msingi ndivyo ilivyo. Maana si ndio tunaona leo imekuwa biashara mpaka msikitini. Baada ya sala, salamu alaykum, wa alaykum salamu, nimekuja na kiboko wa wale wenye magari mabovu msikitini, Sheikh. Kwamba wewe unajichochea tu, unajichochea, lakini huyu anahitaji awe ameshiba, anahitaji awe amekula, amefanyaje, ameshiba, sheikh, si ndivyo hivyo? Kwa hiyo uwe na uwezo sio tu wa chakula, uwe ni mlo kamili. Huyu mama anapokuwa mjamzito anahitaji awe na lishe ili atoe mtoto ambaye atakuwa hana utapiamlo. Maana moja katika matatizo tulionayo sisi ni watoto kusumbuliwa na utapiamlo. Utapiamlo ni ukosefu wa lishe bora.
Jalal.
Mtoto akiwa na utapiamlo ana udumavu pia wa akili. Mtoto hafaulu kwa sababu hajapata lishe nzuri. Wewe umekazana na masna na wathulasa. Naeleweka? Si ndio? Tuko kwenye kuimarisha maadili.
Twende.
Tuko kwenye kuimarisha maadili, mzee wa kazi. Mimi Msafiri, shehe wangu kila siku ananipigia kelele huyu. Ninapozungumza mimi mpaka sasa sina mtoto. Na miaka 17 kwenye familia.
Yaani sababu za kuongeza masna ninazo zaidi ya 100, ikiwemo hili moja kwamba lazima niwe na mtoto. Sawa sio sawa? Yaani sijawahi kusema mimi nataka kuongeza alafu mtu asinipinge. Kwa nini? Nikimwambia tu bwana, unajua mimi mke wangu changamoto za uzazi, mimba zinaharibika, watoto wanafia tumboni. Shehe huyu anasema bwana, nampenda sana mwalimu, lakini usife, lazima uoe. Kwa hiyo sababu za kuoa mimi ninazo, nia ya kuoa ninayo, lakini sina masna kwa sababu uwezo sina. Ndio ni hivyo, hamna bwana, uwezo sina wa hiyo familia nyingine. Naweza kuwa nimewasogezea vijana, kwa sababu mke wa mtu hana gharama. Mke wa mtu hana gharama shehe. Atadai kodi ya nyumba. Mke hawa sasa hivi ukimstua tu sasa hivi simu imeshaharibika, anataka simu mpya. Kwa mke wa mtu hawezi kuomba simu. Naeleweka? Mke wa mtu haombi simu, anaombaje wakati ataulizwa hii simu umetoa wapi? Hapalaliki. Utaombwa vocha tu, buku, sio simu. Mke wa mtu haombi kodi ya nyumba kwa sababu yuko mume anayelipia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umesogeza mke wa pili ambaye umewafanyia wengine mteremko. Naeleweka sijui shehe? Nihame basi hapo, nihame. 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 Kwa hiyo mtoto anasema haki ya kwanza ilikuwa baba anichagulie mama bora. Hakunichagulia mama bora. Takhayaru linutafikum fa innal irqa dasasun. Si ndio bwana? Wachagulieni watoto wenu, wanasema takhayaru linutafikum, chagueni pa kuweka mbegu zenu, kwa sababu maumbile yanarithika. Maumbile yanarithika, si ndio? Fa innal irqa dasasun. Mtoto anarithi wakati mwingine maumbile haya kutoka kwa baba na mama, zile chromosomes, sio? Zinamfanya hivyo ulivyo wewe. Hayo macho yanaweza kuwa ni ya baba au umerithi kwa mama. Hilo pua sio la kwako peke yako, inawezekana ni mchango kutoka kwa mama yako. Tunarithi maumbile, tunarithi na baadhi ya vijitabia. Chagua pakuweka mbegu zako, si ndivyo ilivyo? Tuwachagulie watoto mama zetu, hiyo ni haki. Ehe. Kwa hiyo akasema kwa upande wa jina, mama yangu nani, baba yangu wakade asmani ju'lan. Nilikuwa naisoma tu kwa Kiswahili, lakini kwa Kiarabu. Baba yangu amenichagulia jina naitwa ni yule mdudu anayekusanya kinyesi cha ng'ombe au mbuzi na kukibumba kuwa kama kampira na kukibingirisha, ndio anaitwa ju'lun. Si ndivyo Sheikh? Ndio lile ju'lu, kifukura madhi. Yaani usifikirie tu kwa sababu limekaa Kiarabu ukahisi nzuri. Kuna majina ya Kiarabu yana maana mbovu. Dardau ni kibogoyo. Si ndivyo hivyo? Dardau ni kibogoyo. Sasa wewe unaweza ukalisikia limekaa Kiarabu ukamwita mwanao Dardau, kumbe kibogoyo. Ukisikia Jahshun, Jahshun ni mtoto wa punda. Si unasikia ile Abdullah ibn Jahsh, Al-Jahsh, wewe ukaliona limekaa vizuri ili Al-Jahsh, Sheikh nitafuta Kiarabu, kumbe umemwita mwanao ndama wa punda. Ndiyo kumchagulia mwanao jina zuri. Sasa mtoto anasema hizi mimi kaniita kifukura mavi. Halafu akasema ndugu zangu wengine anawapeleka kwenye madrasa, wamesoma dini, wamepata elimu, lakini mimi babangu aliniambia tu niende naenda kuchunga mbuzi. Wenzangu wanapokwenda shule kwa ajili ya kusoma wapate maarifa, mimi kazi yangu ilikuwa kuchunga. Kwa hiyo sijui halali wala haramu, sijui halali wala haramu. Mtoto akawa amemaliza. Baada ya kumaliza pale, Omar akamgeukia yule baba akamwambia, wewe kabla ya yeye kukuasi, yani kabla ya wewe kulalamikia kwamba mwanangu hanitii, kumbe wewe ndio uliokuwa sababu ya haya yote. Na yafupisha maelezo yangu, lakini kisa hichi ndio kimeniongoza, si ndivyo ilivyo? Kwamba elimu ile ya maadili pia ni ya msingi sana, si ndivyo ilivyo? Kwenye hiyo kwenye kutatua hapa tulipo, kwenye kisa Suratu Al-Imrani, Suratu Al-Imrani.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.